Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hadhurun na ndugu zangu mnaonitizama, kwa neema hii kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuingia katika mji ambao uliombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hakikatan mji huu una baraka nyingi sana na una maajabu mengi sana kutokana na dua ambayo aliyofanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huwezi kujua thamani ya mji huu mpaka wewe uwe ni mtu ambaye mwenye thamani, uwe ni mtu mwenye kujitathmini. Na ukishajijua kwamba wewe ni nani, mmoja katika kibarul ulama anasema man ya'rifu al-matluba yahqiru ma badal, anayejua makusudio anataka kuyaendea basi haoni ugumu kutoa kitu ili aweze kufika pale kwenye malengo. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye kujua thamani ya mji wa Madina, pesa zile alizojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akajibana kwa sababu ya utukufu ambao unaopatikana ndani ya Madinatul Munawwara. Wallahi hakikatan nilijisikia raha sana kwa sababu safari hii nilikuwa nikiitamani sana katika ndoto katika maisha yangu, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia nikabahatika kuingia katika safari hii na taasisi ambayo ni adhim, taasisi yenye ikram, yani tumetamata, tumestarehe, tumeona mahala ambapo ni sehemu ambazo za maajabu sana katika ulimwengu mashallah. Nashukuru sana, safari ilikuwa ni nzuri alhamdulillah. Na kwa kauli hiyo kwamba nilipoambiwa huu ndo mji ambao Bwana Mtume swalla sallam alipokuwa akiishi, nilijisikia raha sana katika maisha yangu, kwa sababu katika swala zangu zote, ibada zangu zote nilikuwa nikimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mbali, lakini nilipoingia katika mji wa Madina nikimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam naona kana kwamba naongea naye live. Alhamdulillah, nashukuru sana, nilijisikia raha wallah. Na kuna vitu ambavyo vingi ambavyo nilitarajia kuja kuviona ndani ya mji mtukufu wa Madinatul Munawwara. Miongoni mwa vitu ambavyo nilivyotaraji ni kuja kuiona tende ya Ajwa, kuja kupaona ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolala pamoja na kibari sahaba ambao ni Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Nimepaona live alhamdulillah, nashukuru sana, nimeviona mubashara. Kwa wale ambao waliojaliwa kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akawa ni miongoni mwa Waislamu, pia akawa ni miongoni mwa watu wenye imani, basi wafanye hima na kuja kukanyaga mji mtukufu kama huu ambao uliombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watastafidi duniani na akhira pia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajj wal umra yamna'ani alfaqra, hija na umra huwa zinazuia ufukara katika maisha. Kwa hiyo shima alaikum, joeni mje mpatembelee mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taasisi ya Ibn Batuta ni watu ambao mashallah Mwenyezi Mungu amejalia jawad, ni watoaji, ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sakhiyu qaribu min Allah. Taasisi hii ina desturi ya utoaji, ni wakarimu wanaobembeleza ambao abiria wao ama waumini wao ambao walioweza kuwaleta katika kuja kufanya ziara miji hii mitukufu miwili ya Maka na mji mtukufu wa Madina. Ni wakarimu alhamdulillah. Tunakuiteni, tunakualikeni na tunakushaurini pia mtembee na taasisi hii, japo hatusemi kwamba taasisi zingine hazifai, lakini kila taasisi ina mazuri yake. Alhamdulillah, nashukuru mazuri ya taasisi hii nimeona ni mengi ambayo tumefanyiwa, na wakati tunatoka nyumbani tunapewa kwamba tahadhari, matumizi ya kule ni mengi, kwa hiyo tukawa tuna hofu labda tutaishi vipi. Tulipofika na hawa mabwana, chakula tunanunuliwa, tunafanywa na hivi, kwamba hapa tumetembezwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia zile habari ambazo ama makani ambayo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakitembelea. Laisa al-khabaru kalmuayyan. Ta'alu ma'ana inshallah fi hadhihi al-buqaa inshallah. Shukran, jazakumullah khair.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.